Mtazamaji wangu katika chaneli hii na kukaribisha kwa moyo wa furaha. Karibu na ujisikie ukiwa huru. Kawe ni mgeni katika chaneli hii, tafadhali nakusihi usubscribe na ufinye ile notification button ama hiyo kengele ya notification, ili wakati mwingine tunapotoa video nyingine, YouTube itaweza kukujulisha kwamba kuna video nyingine ambao tumeweza kuitoa. Katika chaneli hii madhumuni yetu makubwa ni kuchambua maandiko ambayo yanaonekana kuwa ni magumu na hata maneno ambayo yanaonekana kuwa ni magumu na kujaribu kuyaelezea kwa njia ambayo wewe mtazamaji na hata mtu mwingine anaweza akaelewa kwa ufasaha jinsi neno linavyosema. Kwa hivyo karibu ili upate kuweza kujifunza pamoja nasi na tubarikiwe pamoja. Hii leo mtazamaji, swali letu la leo ama andiko letu la leo ni katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 18 hadi 20, ambayo nikisoma inasema hivi: Kwa maana Masihi naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Elohim. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Elohim ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Hilo ndilo andiko ambalo tunataka kulichambua siku hii ya leo. Andiko hili limeeleweka tofauti na watu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu ama mashirika ama makanisa ambayo yanatafsiri andiko hili kwamba inahusisha watu ambao walikuweko siku za Nuhu, wakati Nuhu alipokuwa anajenga safina, kwamba watu wale walikataa kusikia Nuhu alipohubiri. Kwa hivyo watu hao roho zao ziliwekwa mahali kifungoni, mahali zikafungiwa mahali kwa sababu hawakutaka kusikia ukweli. Roho hizi zimedumu pale mahali ambapo zilifungiwa mpaka wakati Mwokozi alipokufa, akaenda kule katika hiyo kifungo ambacho watu hawa, roho za watu hawa zilikuwa, akawahubiria neno na baadhi yao wakaweza kuamini na hata wakaweza kuokoka, wakaruhusiwa kuingia uzimani. Wazo hilo ni wazo ambalo huwa linaitwa wazo la toharani ama purgatory, na linasukumwa sana na kanisa Katoliki, ya kwamba wakati mtu anapokufa, mtu huyo huwa anaenda mahali panaitwa toharani ama purgatory. Mtu anapokuwa toharani, walio hai kama wewe na mimi tunaweza waombea na Mungu akasikia maombi, akawatoa toharani, akawaingiza katika uzima. Mpendwa, ikiwa andiko hili tutalitafsiri hivyo, tutakuwa tunaunga mkono mambo ama imani ya kwamba kuna mahali panaitwa toharani ama purgatory, ambapo wafu huwa wanaenda. Ikiwa wewe ni mwenye dhambi na ni mfu, ukikufa unaenda toharani. Kwa hivyo watakatifu walio hai wanaweza wakakuombea ama wakatoa sadaka kwa niaba yako na ukaingia katika uzima wa milele. Je, Petro alikuwa anamaanisha jambo kama hilo? Hilo ndio jambo ambalo nataka tuweze kuangalia. Ili tuweze kuelewa andiko hili vizuri, inafaa tujiulize baadhi ya maswali. Maswali muhimu yakiwa maswali matatu. Swali la kwanza inafaa tujiulize, je, Biblia kwa ujumla imeelezeaje kuhusu wafu? Swali la pili ambalo inapasa tujiulize hizi roho ni roho zipi? Maana roho imetajwa mara mbili katika mstari wa 18, 19 na 20. Roho imetajwa mara mbili. Roho ya kwanza ni ambayo inahuishwa na roho ya pili ni zile zilizoko kifungoni ambazo Mwokozi inasemekana kwamba alizihubiria. Alafu jambo la tatu lenye inapasa tuelewe, tujiulize kifungo ni nini ama hiki kifungo ni nini?
Tutakapoelewa maswali hayo matatu, haitakuwa ngumu kuelewa andiko hili lilikuwa linataka kumaanisha nini. Swali la kwanza ambalo tumeuliza, Biblia kwa ujumla inaelezeaje kuhusu wafu? Mtu anapokufa huwa inakuwa namna gani? Tukisoma katika kitabu cha Mhubiri, enenda pamoja nami. Tunaposoma katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 9 mstari wa 10 anasema hivi: lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Kwa hivyo andiko la kwanza katika Biblia limetuelezea kwamba wakati mtu anapokufa kuna mahali kunaitwa kuzimu. Huko ndio mtu anapokufa huwa anaenda, sio toharani, ni kuzimu. Na ya kwamba anapokuwa kule kuzimu, kitu cha kwanza, hakuna kazi inafanyika kule kuzimu. Kitu cha pili, hakuna shauri. Watu walioko kuzimu hawawezi wakashauriana kwa vyovyote, hata na watu walio hai, maana hakuna shauri kule. Kule kuzimu hakuna maarifa. Mtu hawezi akakaa akiwa kule kuzimu, ama roho ikiwa kuzimu iwaze ifikirie kwamba nilitenda dhambi nafaa kutubu. Hapana, huko kuzimu hakuna maarifa. Huko kuzimu hakuna hekima. Kwa hivyo hekima ambayo mtu amepata akiwa hapa duniani, mtu huyo anapokufa hakuna hekima nyingine anaenda kuongezea kule kuzimu. Hakuna kitu kama hicho. Na ya kwamba huko kuzimu ndio mimi pamoja na wewe unayenitazama tunaelekea kule. Tutakapofika kule hakutakuwa na kazi, hakutakuwa na shauri, hakutakuwa na maarifa, hakutakuwa na hekima. Mambo haya yote tunayapata tukiwa hapa duniani. Jambo la pili ama andiko la pili ni katika Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13. Anasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kwa hivyo Yohana katika Ufunuo pia naye anafunuliwa na anatiliwa mkazo ya kwamba watu wanapokufa huwa wameenda kupumzika, na wanapopumzika hivyo matendo waliyotenda wakiwa hapa duniani yanafuatana pamoja nao. Kwa hivyo hakuna matendo mengine ama ujuzi mwingine mpya ama hekima nyingine mpya wanaoenda kuongezea wakiwa kule kuzimu ama kule mahali ambapo wafu huwa wanaenda. Hakuna kitu kigeni wanaenda kuongezea kule. Kwa hivyo ni kusema kwamba ikiwa andiko hili la Petro wa kwanza 3 mstari wa 18 hadi 20 itaeleweka ya kwamba Mwokozi alipokufa alienda mahali penye roho huwa zinawekwa na akazihubiria, itakuwa imeenda kinyume cha maandiko mengine ama kinyume cha Biblia kwa ujumla. Maana watu wanapokufa, hata wale watu waliokufa siku za Nuhu, watu hawa hawana hekima yoyote wanaweza wakafundishwa, hawana maarifa yoyote wanaweza wakafundishwa, bali wametulia kuzimuni, maana kazi zao zilifuatana nao wakingojea siku ya ufufuo sawa na wanadamu wengine, ili wapate kuweza kulipwa kulingana na matendo yao. Kwa hivyo tumeelewa, mtu anapokufa hali yake imeisha hivyo, hakuna toharani ama hauwezi ukafanya lolote kumhusu yeye, yake yanakuwa yamekamilika hivyo. Andiko lingine ambalo linatuonyesha kwamba mtu anapokufa mambo yake yanakuwa yameisha, ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili 12 uanzie mstari wa 19 ukiteremka chini. Kuna wakati mmoja mtoto wa Daudi alikuwa mgonjwa, na wakati huyu mtoto alikuwa mgonjwa, Daudi alifunga pamoja na kuomba akimlilia Mungu kwa ajili ya mtoto wake ambaye alikuwa mgonjwa. Lakini wakati mtoto alipokufa, mstari wa 20, ndipo Daudi akainuka Pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Elohim akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa, uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye ya kwamba Elohim atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifunge nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Tunaona hapa jambo moja tunajifunza kutoka kwa baba wetu Daudi. Daudi alifunga pamoja na kuhuzunika wakati mtoto huyu alikuwa mgonjwa, maana alikuwa anaona kuna tumaini mtoto anaweza akamrudia. Lakini wakati mtoto amekufa, mstari wa 22 anasema ya kwamba kwa nini niendelee kufunga? Maana ni mimi nitaenda mahali ambapo ameenda, lakini yeye hawezi akakuja mahali ambapo nimekuja. Anajaribu kumaanisha nini? Wakati mtu anapokufa, tumaini limeisha. Mtu akiwa hai bado ako na tumaini ya uzima, bado ako na tumaini ya kusikia neno, na bado ako na tumaini ya kuokoka. Lakini anapokufa mtu huyo, tumaini limeisha. Hata ufunge namna gani, matendo yake yanafuatana naye. Hata ulie mpaka ulie machozi yote yatoke, mtu huyo tumaini lake liliisha wakati alipokata roho. Atahukumiwa kulingana na vile alivyokuwa hai mpaka mahali ambapo alifikia. Kwa hivyo haingewezekana Mwokozi aende kuzimuni na ahubirie wale ambao walikuweko siku za Nuhu. Haiwezekani kabisa kulingana na vile maandiko yanavyofunza. Kwa hivyo wazo la toharani kwamba Petro wa kwanza 3 mstari wa 18 hadi 20 inamaanisha toharani ama purgatory, wazo hilo ni kinyume cha neno la Mungu. Wazo la pili ama swali la pili ambalo tulikuwa tujiulize ni kuhusu roho. Maana katika mstari wa 18 tumeelezewa ya kwamba roho wake akahuishwa. Tukajiuliza ni roho gani huyu ambaye anahuishwa? Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 6, mahali ambapo watu wanachanganyisha andiko hili, Mwanzo 6 mstari wa 3, sehemu ya kwanza na ya pili, Elohim akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Kwa hivyo kuna roho ya Elohim ambayo anasema haitashindana na mwanadamu milele. Hii roho ya Elohim ndio tunaambiwa katika hiyo Petro wa kwanza 3 mstari wa 18 ya kwamba roho yake ikahuishwa. Yaani roho yake ikatiwa nguvu, roho yake ikaweza kurejeshwa. Wakati wanadamu wanapofikiria kwamba yameisha, wakati wanadamu wanapofikiria kwamba haitawezekana tena, roho huyo anaweza kurejeshwa tena. Roho hii ambayo imeweza kuhuishwa ndio ile roho ambayo ilisema haitashindana na wanadamu milele. Ndio ile roho ambayo siku za Nuhu ilikuwa pamoja na Nuhu wakati Nuhu alipokuwa hapa duniani. Na hiyo ndiyo roho ambayo sasa inawaendea wale walio kifungoni. Hiyo roho ambayo imehuishwa, roho ambayo haitashindana na mwanadamu milele. Swali la tatu ambalo tunajiuliza, kifungoni ni wapi ama ni kusema nini? Maana mstari wa 19 ulisema ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Ndugu zetu ambao wanapotosha andiko hili wanataka tuamini ya kwamba kifungoni ni mahali kuzimuni, ni mahali ambapo roho zimewekwa, roho za wanadamu zinaekwanga, sasa zimekaa zimefungiwa ili zisiweze kutoka. Tuone Biblia inafaa ijifafanue yenyewe, na mara nyingi katika channel hii tunasema Biblia hauwezi ukaifafanua kwa andiko moja. Andiko moja inafaa ifafanuliwe na andiko lingine. Tunaposoma katika Isaia 42 mstari wa 7 inafaa itufafanulie kifungo ni nini. Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Kwa hivyo tunaona hapa kuna wale ambao wamewekwa gerezani, wamewekwa kifungoni gerezani. Hiyo Isaia 49 mstari wa 9, mstari wa 9, 49 anasema hivi: Kuwaambia waliofungwa haya tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni. Watajilisha katika njia na juu ya majabali watapata malisho. Hiyo Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho ya Elohim i juu yangu, kwa sababu Elohim amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Jambo hili ambalo limetajwa hili la Isaia 61 mstari wa kwanza linakuja kufafanuliwa vizuri na Mwokozi akiwa hapa duniani. Katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18 anasema hivi: Roho ya Elohim yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuachia huru walioteswa, kutangaza mwaka wa Elohim uliokubalika. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Kuna jambo ambalo Mwokozi amesema hapo ya kwamba Roho ya Elohim i juu yake, maana ametumwa. Kati ya mambo ambayo ametumwa ni jambo ambalo linasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, yaani wale ambao wamekaa katika kifungo wapate kuweza kuwekwa huru. Na jambo hili analifafanua, maana mstari wa 21 anasema hivi: akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kwa hivyo Mwokozi hata akiwa hapa duniani bado aliweza kufungua waliokuwa wamefungwa. Sio kwamba wakati alikufa ndiye alienda kufungua. Wakati akiwa hapa duniani katika injili yake alikuwa akifungua wale ambao wamefungwa. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba watu ama roho zimefungwa katika kifungo, hatumaanishi ya kwamba ziko prison mahali. Jambo ambalo neno linajaribu kuonyesha ni kwamba ikiwa mtu hajaamini neno hili, ikiwa nuru ya neno haijakuingia katika moyo wako, basi uko katika kifungu cha giza, uko katika kifungo cha ulimwengu wa roho. Kwa hivyo lazima ufunguliwe kutoka kwa neno, lazima uhubiriwe neno, uamini, ndiposa utoke katika hicho kifungu ambacho umewekwa chini yake. Hivyo ndivyo maana ya kifungu. Tunapoongea kuhusu kifungoni, hatuongei kuhusu kule mahali ambapo watu wamekufa wamefungiwa huko. Hapana. Lakini ni watu wakaao duniani, lakini wako katika giza, wamekosa kusikia neno hili na hata kuliamini. Wakati mtu anaposikia neno na kuamini, mtu huyo anakuwa ametoka katika kifungo cha giza na ameweza kufunguliwa. Jambo ambalo tena ningependa tuweze kuona, maana tumeelezea hivyo kwamba mtu anapokuwa kwa giza ama kabla aamini neno, huwa anakuwa katika kifungo na anafunguliwa baada ya kuhubiriwa neno. Je, Nuhu alikuwa mhubiri? Katika kitabu cha Petro wa kwanza, katika kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wa 5. Tuone kama Nuhu alikuwa mhubiri. Petro wa pili 2 mstari wa 5. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki, na watu wengine 7, hapa alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Elohimu.
Kwa hivyo tunaona Nuhu alikuwa mjumbe wa haki, alikuwa mhubiri wa haki. Mjumbe ni mtu anayeleta ujumbe ama habari. Kwa hivyo Nuhu katika ulimwengu wa wakati ule, yeye ndiye alikuwa analeta habari ya haki ama ya kweli. Ni kweli Nuhu alikuwa mhubiri, na wakati alipokuwa mhubiri alisaidiwa na Roho ya Elohim katika injili yake, jinsi tulivyosoma katika Mwanzo 6 mstari wa 3. Akasaidiwa na Roho wa Elohim, na ikafikia mahali Elohim akaona imetosha, akapea mwanadamu siku 120 ili mwanadamu apate kuweza kugeuza njia zake, aokoke kutokana na gharika ambayo ilikuwa inakuja. Hata baada ya mwanadamu kupewa muda huu, mwanadamu hakusikia ama hakuweza kujirudia na kurekebisha mambo yake. Wakati mtu anapopewa muda wa kutubu na kuona makosa yake, mtu huyo kifungo chake kinakuanga, hukumu yake inakuanga tayari imeshakatwa. Inangojewa tu siku yenye hukumu hiyo itaweza kutekelezwa. Hivyo mwanadamu alikuwa na wakati kusikia mjumbe wa haki na apate kuweza kugeuka. Lakini roho zao zilibaki zikiwa katika kifungo, hazingeweza ama hazikukubali kuweza kufunguliwa. Huyu roho aliyemsaidia Nuhu kuhubiri wakati ule katika kile kipindi cha kwanza, ndiyo roho ambaye pia alimsaidia Mwokozi alipokuwa hapa duniani katika kazi yake. Unaposoma katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 2 mstari wa 17 na 18. Waefeso 2:17 na 18 anasema hivi: Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wao wale waliokuwa karibu, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Unaona, kuna Roho ambaye alikuwa anamsaidia Masihi katika kuhubiri amani kwa sisi tuliokuwa mbali na kwa Israeli waliokuwa karibu, ili apate kuweza kutuleta pamoja, atutoe katika kifungo ambacho tulikuwa tumefungwa na tupate kuweza kujua neno la kweli. Roho huyo ambaye alimsaidia Masihi katika kuhubiri kwake akiwa hapa duniani ndiyo Roho yule ambaye alikuwa akimsaidia Nuhu katika kuhubiri kwake. Roho huyu ndio tumesoma habari zake katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18, akasema ya kwamba Roho wa Elohim yu juu yangu. Huyo Roho wa Elohim ambaye alikuwa juu ya Masihi ndio yule yule Roho wa Elohim ambaye alikuwa juu ya Nuhu alipokuwa akihubiri Injili katika ule ulimwengu wa kwanza kwa wale ambao mwishowe bado hawakumkubali Mwokozi. Na ndio huyu Roho ambaye ananenwa katika mstari wa 18 ya kwamba kwa maana katika Petro wa kwanza 3 mstari wa 18, kwa maana Masihi naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Elohim. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Yaani wakati Masihi alipouawa, roho hakuuawa pamoja naye. Hapana, roho hawezi akakufa. Kwa hivyo jambo ambalo lilifanyika, roho huyo alihuishwa, maana alikuweko siku za Nuhu, alikuweko siku za Masihi. Basi baada ya kuelewa hayo yote, andiko hili la Petro wa kwanza 3 mstari wa 18 hadi 20 linamaanisha nini? Andiko hili linamaanisha ya kwamba kuna roho ambaye amekuweko tangu. Roho huyu amekuweko tangu wakati wa uumbaji. Ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza inasema ya kwamba hapo mwanzo Elohim aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Elohim ikatulia juu ya uso wa maji. Roho huyu amekuweko tangu zamani, tangu Mwanzo 1. Roho huyu ndiye aliyemsaidia Nuhu katika kuhubiri kwake alipokuwa akihubiria dunia. Roho huyu ndiyo ambaye alimsaidia Masihi alipokuwa akihubiria walio katika vifungo Wapate kuweza kufunguliwa. Roho huyu ndio pia sisi anatusaidia tunapohubiria walio katika vifungu. Katika vipindi hivi vyote tatu, wakati wa Nuhu, wakati wa Masihi na wakati wetu, kuna roho ama watu ambao wamekaa katika vifungu, watu ambao wamekataa kusikia ama bado hawajasikia neno la Mungu. Watu hao wako katika kifungu, na Roho wa Elohim anatusaidia sisi kuwafungua kutoka katika vifungu vyao. Kwa hivyo sio kumaanisha ya kwamba Mwokozi alipokufa alienda kuzimuni akahubiria walio kule ambao wamekufa. Hapana, ni kumaanisha ya kwamba Roho wa Masihi katika vipindi hivi vyote huwa anakuwa ndani ya wahubiri wa kweli ili wapate kuweza kuwahubiria wale ambao wamekaa kifungoni. Katika kila kipindi kuna watu ambao wamekaa kifungoni, watu ambao bado hawajaamini, hawajapokea na hawajaweza kulikubali neno la Mungu. Watu hao wako kifungoni, na ni jukumu letu sisi ambao tuko na Roho ambaye alikuweko wakati wa mwanzo, alikuwako kwa Nuhu, alikuweko kwa Masihi. Ni jukumu letu kufikia hawa watu na ujumbe wa haki ili wapate kuweza kutolewa katika vifungu ambavyo wamefungwa. Hiyo ndiyo maana halisi ya andiko hili la Petro wa kwanza 3 mstari wa 18 hadi 20. Haina chochote kuhusiana na toharani ama purgatory, na haina chochote kuhusiana ya kwamba Masihi alipokufa alienda kuhubiria watu waliokuwa siku za Nuhu. Hakuna jambo kama hilo. Natumai mtazamaji umeweza kufarijika na umeweza kuelimika kutokana na andiko hili. Ukiwa na swali tunakusihi tafadhali liweke kwa chat box, na tukiwezeshwa tutaweza kulijadili. Ikiwa bado haujasubscribe, tafadhali tunakusihi subscribe, na ikiwa video hii imekupendeza ipee alama ya kupendeza, na pia ufinye hii kengele ya notification ili tutakapotoa video nyingine YouTube itaweza kukujulisha kwamba kuna video tumetoa. Ikiwa umebarikiwa, tafadhali wajulishe marafiki zako nao pia wapate kuweza kubarikiwa pamoja nawe. Bye bye.